Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Na kusubiri nitafanyaje mimi? Bara na pwani uko peke yako, hapalaliki na misi fua lako, na nilivyomwoga.
Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Rick Media. Tufollow kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho tutakuwekea. Siko peke yangu, niko na mambo vipi?
Ricky Ricky, yo. Fresh mzee, mchakato vipi?
Uko poa?
Poa kabisa. Story mpya leo?
Okay. Aha, kwenye e-trending bana, kuna vitu ambavyo vimetokea weekend hii hapa, vitu vingi sana vimetokea vya entertainment na vitu kama hivyo. So kwa kuanza, kuna hii story ya Irene Uwoya.
IRENE UWOYA. Bwana IRENE UWOYA ameteka sana mtandao siku ya jana. Of course tangu wiki iliyopita, mwanzoni kabisa katikati ya juma ile kuna video pamoja na picha mbalimbali zilikuwa zikimuonesha IRENE UWOYA akiwa kitandani na mchizi fulani hivi, mara analetewa maua na nini na nini, vitu kama hivyo.
Yes.
So watu wakasema kwamba kwa sasa IRENE UWOYA amepata mpenzi mwingine ambaye ni Mnigeria, alafu yuko vizuri kinoma noma kuhusu swala zima la mkwanja. Lakini kifupi kwamba kumbe mambo bwana hayakuwa vile kama ambavyo watu walikuwa wanasema. Kwa kuna project ambayo inakuja. Wewe umeonaje kwanza kitu ambacho kifanya IRENE UWOYA?
Yes.
Mimi nimeshindwa kuelewa kwamba alikuwa anakusudia kuachia wimbo au nini. Mara ya kwanza alishtua sana watu najua.
Of course, watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinakuja, labda ni wimbo au ni project gani, labda ni movie, kwa sababu tunavyoifahamu Irene ni mwigizaji na kwa muda mrefu hajaonekana katika filamu.
Nice.
Kwa hiyo watu wakahisi labda itakuwa ni filamu inatoka na vitu kama hivyo, lakini watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba anaolewa na Mnigeria. Umeona, wakasema kabisa pale save the date, sijui tarehe ngapi huko Nigeria na vitu kama hivyo. Lakini jana kitu kilichokuja kutokea ni tofauti kabisa. Unaona, video ikatokea bwana pale, Irene yuko kwenye
Kwa jacuzzi night eh?
yuko pale anaongea na simu. Sasa kwa kuanza, yani unajua kama ni intro, yani mtu anajua kabisa kwamba okay, labda kinachofuatia mbeleni pale labda ni wimbo au Sasa lakini kaja kushangaza kwamba sio filamu wala sio wimbo.
Ni filamu au ni wimbo? Unakumbuka kuna kipindi ambacho IRENE UWOYA na date na Dogo Janja wakati wapo kwenye ndoa yao. Dogo Janja alisema kwamba kuna ngoma ambayo wanasema kwamba walioana.
Hivi walioana kweli?
Tuliona picha na watu wakathibitisha kwamba walioana.
Okay.
So kipindi kile Dogo Janja alisema kwamba kuna ngoma ambayo ipo amemshirikisha IRENE UWOYA na IRENE UWOYA humo ndani amerap.
Okay.
Umeelewa? So mimi nikasema nikahisi labda pengine ile project ndio IRENE UWOYA sasa hivi anaitoa, na nikahisi kwamba katika hiyo project ambayo ingetoka basi verse ya Dogo Janja ingefutwa.
Ameamua kuitoa sasa hivi. Lakini sasa kilichokuja kutokea,
Sio wimbo, ni maneno tu ambayo ya kimahaba ambayo anaongea. Of course watu wamekuwa na maswali, hivi ile sauti ambayo inasikika kwenye ile video ni kweli IRENE UWOYA mwenyewe ndo aliongea, ni sauti yake au la?
mimi nahisi sio ya kwake. Unajua ni sauti fulani hivi nzito au kuna vitu vimefanyika fanyika pale.
Pengine masuala mahaba sometimes kwenye mahaba.
Lakini hata kama ndo mahaba bwana, sio kwa sauti ile. Ile sauti bana, ile sauti kabisa, yani unajua kwanza inashtua. Ukianza kusikiliza yani sasa Irene kawaje? Au uko mbele labda sauti yake itarudi kuwa.
Wewe ulisha kusikia sauti ya IRENE UWOYA akiongea kimahaba?
Mimi nimemuona juzi bwana ameongea kawaida, yani anaongea kawaida, lakini sio kwa mahaba hayo bwana.
Umemuona kaongea kawaida. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Kuna kuongea kawaida na kuongea kwa mahaba.
Kwa hiyo wewe Ricky kimahaba unaongeaje?
Kidogo una switch kidogo bana. Uwezo kaongea eti unaongea.
Sasa kuswitch ndo kutoka kwenye sauti yake ya kawaida ambayo ni nzuri mpaka kwenye sauti ile.
Inawezekana kabisa. Kwani inashindikana kitu gani? Yaani shida yako, wewe, kwani kinashindikana kitu gani?
Kwanza tungesikiliza, tusikilize na watu alafu watu watasema.
Wewe sema tu mwenyewe tu mnashinda kuelewa. Mimi naamini kabisa kitu kinawezekana kabisa. Kwani inashindikana nini mtu kuongea kimahaba kiasi kama vile mtu anaongea tu mbona? Ni wewe umekuwa mgeni.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo mahaba ya Irene ndo yako vile, yani akiwa anaongea kimahaba ndo yuko vile.
Hebu kwanza watu wasikilize kwanza. Kidogo tuache kwanza utata. Maana unabisha kitu ambacho kipo.
Yes, tusikilize kwanza.
Huyo ndo Irene, wewe unabisha nini?
Haya, sawa sawa, tusikilize.
Tia maji, tia maji, hata kivulini haliamki.
Nini tena?
Basi leo kila kitu kimenigomea. TV haiwaki, redio haitaki, jirani haitiki, chakula hakiliki, na nilipokunywa maji.
Sasa hiyo ndo sauti ya IRENE UWOYA. Kitu gani ambacho unabisha?
Hayo mahaba gani Ricky? Au sio sauti yake, itakuwa sauti ya mtu mwingine.
Sasa kwa nini kafanya vile kama sauti ya mtu mwingine? Ametumika kama kiki au ni nini haswa?
Yaani sasa si unakuta labda mtu mwingine ndo kafanya kaongea, alafu yeye pale kwa sababu kwenye video akaamua yeye ndo afanye. Sasa kachukua script tu yeye kameza.
Kwa ile ni aina gani ya sanaa? Hali ni maigizo.
Yaani hapo sasa ndo inabidi tujiulize. Ile itakuwa ni nini?
Hey.
Au yani mashairi au ni kitu gani?
Sema jamaa, naona watu wanamsifia pale sauti sina nini, ila wanawake bwana mnafeli wapi sijui.
Anaitwa Serinza.
Serinza.
Ndo jamaa ambaye amefanya naye hiyo kitu.
Of course ni mwigizaji wa filamu Tanzania, jamaa ni mwigizaji.
Okay.
So
Kwa hiyo ile mambo ya Nigeria na nini na nini ilikuwa ni kiki tu.
inawezekana, maana bwana unajua wasanii wetu wa Bongo bwana sometimes anaweza kafanya kitu fulani kuteka attention ya watu. Of course hiyo ni kawaida sana kwenye sanaa, watu wanataka create kidogo kupata attention, kuona kwamba kuna kitu gani kipya, watu wakae attention na kitu ambacho kinakuja. So wao wametumia tu kama opportunity na mwisho siku kuweza create attention, na mwisho siku wameweza kuachia kile ambacho watu wameweza kukipokea siku ya jana. Sijajua actually dhumuni haswa la kuachia video ile ni nini, kwamba ni kutakuwa kuna mwendelezo au wamefanya tu au kuna movie inakuja.
Hicho ndo mimi najiuliza sasa.
Hayo ni maswali tu ambayo pia baadhi ya mashabiki wamekuwa nayo kuhusiana na issue nzima. Lakini pia ili la IRENE UWOYA kidogo limenikumbusha na kingine ambacho jana juzi ya tulipiga story na RDJ Mami wa EFM, ambaye yeye alishaikutaja kutoka na Lava Lava, kuwa kwenye mahusiano ya kipenzi, japokuwa alikuwa anakataa, lakini watu wa town bwana wakawa na mafaili yao kwamba ni kweli walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, na watu walikuwa na ushahidi wao waliokuwa nao, ushahidi wa kuonekana wa macho na wa Mami na Lava Lava.
Okay. Aha. Okay. Wa Mami na Lava Lava. Okay.
Lakini mwisho siku inasadikika kwamba walikuja kaachana, kila mtu akaendelea na maisha zake. Na sasa hivi story kubwa ni kuhusiana na penzi jipya ambalo ni la Lava Lava na Irene Uwoya.
Na Irene. Lakini Lava Lava si ndo ambaye anamtaka Irene?
Sasa una gani kwani kamkataa?
Kwani wako tayari kwenye mapenzi?
Inasadikika juzi kati kwenye baby shower ya Tanasha walionekana wakiwa pamoja nini kwenye mazingira fulani ambayo yako mafichoni kidogo, alafu kuna vitu unajua kuna ule ukaribu fulani ambao huwezi kuweka mkiwa marafiki wa kawaida bana. Hebu kuwa makini. Kuna ukaribu fulani ambao wenyewe wana watu wao wa karibu wanasema kwamba kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Bwana mi sidhani bwana kama watakuwa kwenye mahusiano. Wanasema wapo kwenye mahusiano. Sasa RDJ Mami kasemaje?
RDJ Mami sasa yeye kaja na kwake, sisi tulimuuliza, yeye alikuwa ex wa Lava Lava, anadhani ile kapo inaendana?
Ehe. Ehe. Akasemaje?
Hichi hapa alichokisema.
Okay.
Ila yule IRENE UWOYA si mtu mzima yule, afu yule Lava Lava na IRENE UWOYA. Hata kwa kweli mi sijui.
Hawaendani.
Anyway, sijui watajua na wenyewe. Mtu mzima udili na watu wazima wenzio. Vijana wadili na vijana wenzao kwa kweli.
So hicho ndio kitu ambacho amekisema RDJ Mami kuhusiana na mahusiano na Irene Uwoya.
Na mahusiano ya Lava Lava na kwa hiyo anasema kwamba watu wazima wawe na watu wazima wenzao, alafu vijana.
Age matters. Na watu wao wazima wenzao, vijana wawe na vijana wenzao. Sasa Irene UWOYA ngoja.
Sasa mbona sasa hivi mbona mambo yanabadilika? Yaani vijana wanakuwa na ehe.
IRENE UWOYA yupo kwenye kundi gani? Watu wazima au kwenye vijana?
Ah, mimi hilo swali usiniulize.
Na nakuuliza wewe sasa jaji.
Ah, sasa Ricky mimi nitajuaje kama IRENE UWOYA yupo kwenye kundi gani?
Sasa sikasema.
Si kijana yule au wewe unamwonaje?
Sasa kutokana na hichi ambacho unajua RDJ Mami akasema kwamba watu wazima na watu wazima wenzao.
Kwa hiyo RDJ Mami anamaanisha kwamba
Kwa sababu ameanza, sikiza, ameanza akasema kwamba IRENE UWOYA si mtu mzima yule.
aha, kwa hiyo yeye kwa jinsi anavyomuona yeye
Ila kama kuna kawivu hivi amekaongea kwa mfumo wa wivu au unaonaje?
itakuwa labda bado ana feelings na Lava Lava.
Rais kama kuna ana feelings. Lakini sasa hivi RDJ Mami si upo kwa naniliu?
Kwa nani?
Kwa mtoto wa Tabata yule mdogo wake King
Abdu.
Abdu.
Ndio maana hiyo chain hapo ina A.
Hiyo cheni sisi tulimuuliza akabaki anajiumauma tu mara oh, unapenda herufi gani?
Aya.
Oh, unapenda herufi M. Lakini M ana A.
Asa M alafu ana A.
Kwa nini A? Kuna rafiki yake mmoja pembeni akaropoka huko, Abdu.
I say mji mzito sana.
Na of course sisi tulikuwa tumeshapenyezewa story ya RDJ Mami kutoka na Abdu Kiba.
Na okay.
Kutoka na Abdu Kiba inawezekana kwamba ndo akawa mrithi wa
Wa Lava Lava.
mrithi wala sio Lava Lava, Msami pia Msami pia ashakuwa na RDJ Mami.
Wa nani? Mbona Ricky una mafaili ya watu hivyo?
Lakini sisi ndo kazi yetu bana, au kazi ya nani?
Aya. Kumbe I say, lakini sasa hivi DJ Mami akasema yeye hayuko kwenye mahusiano.
Hayupo kwenye mahusiano, yuko single.
Okay.
Lakini unajua waga wakubaliki hawa mpaka wapate mimba ndo wanasema.
Mpaka mwafume au mpaka mwafume pa.
Mpaka wapate mimba. Hata ukiwafuma atakwambia tumeedit.
Au anakuambia sisi marafiki.
Sisi marafiki utafanyaje?
Kazi ndo zimetuunganisha.
Kazi zimetuunganisha.
I say. Bana, hizo ndo zilikuwa story ambazo zina trend, lakini tutajua kuhusiana na hii kitu ambacho Irene amekitoa. Labda baadaye baadaye anaweza akasema kwamba ni kitu gani, kwa sababu hajasema chochote, yeye ameachia tu video ameweka pale, lakini hajasema kwamba ni nini hasa. So tuendelee labda kukaa kwenye page yake ya Instagram, kwa sababu ndo page ambayo anaitumia zaidi, ili tuweze anaweza akasema chochote, then sisi tutakupenyezea kupitia social media zetu ambayo ni Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia YouTube ambayo ni Rick Media.
Anaweza kaongea chochote.
Alafu tuone hizo stories zitakuwa zinaendaje, kwa sababu ndo kwanza wiki imeanza.
Yes, wiki imeanza Jumatatu nzuri kabisa tarehe 16 mwezi wa 9, bado miezi miwili tu hapa tuweze kumaliza mwaka 2019.
Of course.
Hii ndo miezi ya vitu vingi sana kwenye sanaa. So kuna vingi ambavyo vitakuwa vinajiri kwenye swala zima la ulimwengu wa sanaa, hasa Bongo na nje pia ya Tanzania, au sio?
Yes.
Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Rick, nilikuwa na Jackie Charles.
Oh yeah.
Tumekusanua story hiyo inamuhusu Irene Uwoya. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.
Oh yeah.